Chini ya Tipo Max Mwakinyo. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunivaisha nipo salama. Wapinzani wengi wamenikimbia. Yaani mpaka hapo muone nimebadilisha mpinzani hapo, yani wanakimbia kimbia. So of course wanaijua shughuli yangu. Kwa hiyo yeye mtoto kautaka ataupata.
Wewe unadhani ni changamoto ipi ambayo inawakuta mpaka wanakimbia wapinzani?
Wanaogopa, wanaona mimi sio mchezo. Of course yule tamaa hela atamponza. Au muone chengine, kaona akachukulia poa, kaona ananiona kwenye mitandao ndo kaona kama vile ananiweza. Ila kesho mimi siongei sana, mlingo ndo utaongea.
Oya bana, kwenye kona yake anaonekana amesindikizwa na mtaalam Saidi Mkola.
Yeah.
Halikupi ili kwamba kuhofia kwamba Mkola kuna vitu atakuwa amempa huyu, naenda kwenda kuwa changamoto kwako?
Sawa, Saidi Mkola mtaalamu, lakini kikubwa yani sisi hatujamwangalia Saidi Mkola. Sisi tumemwangalia Beach Boy anautaka. Na kama kautaka ataupata. Yaani kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama na nguvu kwa ajili ya kukabiliana na huyu Beach Boy. Sema unajua si hatuchekeshi.
Bana, kwenye knockout kuna tetesi kwamba kuna milioni 5 kwamba mama yoyote atakayeshinda knockout anampa milioni 5.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaipata hii milioni 5?
Ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia hapo awali atuamshe salama. Na chingine pia hiyo knockout ya mama mimi milioni 5 naitaka kwa sababu maisha yangu ninayotokea Mwenyezi Mungu anajua. Kuna watu kibao nyuma ambao wananiangalia yani wanaitamani hiyo milioni 5. Of course wanangu wa Brazil, wanangu wa Moscow, Moscow, wanangu wa Manzese, wanangu wa Mbezi, so unajua wote wanaitaka hiyo milioni 5. Kwa hiyo mimi nitajikaza kiume, nitajikaza kijentleman kwa ajili yake. Of course
Eh bwana, unaitwa mtoto wa mama huko.
nani anaitwa mtoto wa mama?
Yaani wewe mpinzani wako anakuita mtoto wa mama huko.
Mtoto wa mama yeye kaona yeye kama mtoto wa mama, lakini hamna mtoto wa baba ujue.
Anaona kuna vipuli nini?
Vipuli hivi fashion, si unajua kutokana na mimi bondia wa kisasa, sio bondia zamani, si unajua hata muonekano wangu wenyewe unaonoza kabisa, sio mtu wa pole pole. Si unajua naiweza chini ya Mafia Box. Nashukuru sana.
Eh bwana, zungumza na mashabiki wako.
Nazungumza na mashabiki wangu. Of course mashabiki wangu ni watu ambao wananiamini. Mashabiki wangu ni watu ambao wananikubali.